Mtazamaji wa Kitenge TV, tukiwa bado tunahanikizwa na michuano ya Mapinduzi Cup ambayo inashirikisha vilabu vya Tanzania bara ambavyo vimekwenda kushiriki michuano ya Mapinduzi visiwani Zanzibar, visiwa vya karafuu, visiwa ambavyo amezaliwa fundi wa mpira Feisal Salum Feitoto Abdalla. Na ikiwa Dar es Salaam Yanga African Kuala Lumpur Malaysia wakiwa bado wametinga katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya Mapinduzi Cup na wakiwa kama mabingwa watetezi, ambako michuano hiyo wameweza kutumia wachezaji ambao wameweza kuwasajili katika dirisha hili dogo la usajili, ambao tumewashuhudia Dennis Nkane akicheza vyema kabisa na kuweza kufunga goli moja, lakini pia tumeweza kumuona mchezaji Crispin Ngushi. Na hii leo baada ya kutinga katika hatua ya nusu fainali, wachezaji ambao walikwenda mapumzikoni, raia wa kigeni wanaungana na timu ya Dar es Salaam Young Africans Kuala Lumpur Malaysia, wanapanda boti na kuweza kwenda kuongeza nguvu kuelekea katika mchezo wa hapo kesho. Na kwa mujibu wa taarifa kutoka katika mtandao wa Dar es Salaam Yanga African, kiungo mshambuliaji wa Yanga Saido Ntibazonkiza amewasili visiwani Zanzibar kuungana na wenzake kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi inayoendelea visiwani humo. Pia viungo Khalid Aucho na Yannick Bangala wanatarajiwa kuwasili Zanzibar kabla ya mchezo ujao wa nusu fainali kati ya Yanga na za Azam FC. Na mshambuliaji hatari kabisa wa Dar es Salaam Yanga African Mayele na pia leo hii yupo njiani kuelekea visiwani Zanzibar kuweza kuungana na wenzake katika kujiandaa na mchezo hapo kesho baina ya Waoka Mikate Azam FC. Azam FC wamechukua Kombe la Mapinduzi mara tano, akiwa wamechukua mara nyingi zaidi, na ikumbukwe Azam FC ndio inaonekana timu ambayo inachukua mara nyingi zaidi na inatolea macho michuano ya Kombe la Mapinduzi Cup. Je, Yanga kesho anaweza kutinga fainali kwa kuifunga Azam FC na kuweza kuchukua tena mfululizo Kombe la Mapinduzi endapo atatinga katika hatua ya fainali. Mtazamaji, Yanga akiwa ndio bingwa mtetezi, kesho wataumana na Azam FC waoka mikate hawa hapa jijini Dar es Salaam kuweza kuona nani atakayetinga katika hatua ya fainali kuumana ama na Simba au Namungo. Je, Simba na Yanga wanaweza kukutana visiwani Zanzibar endapo kila mmoja akishinda mechi zao? Hashtag ya vilabu hivi viwili, kila mmoja ashinde mechi zake. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, Kitenge TV.